Leo nataka kuonyesha venye utaweza kutumia comments kwa programu ya JavaScript. Syntax ya comments ni kama ya C++ ama C language kama unajua hizo languages. Comments ni neno linaloanza na slashes mbili au slash moja then star na linakwisha na star na slash. Na pia maneno haya hayatambuliwi na programu, like they cannot be executed by the program. So ukitaka kufanya comment ya mstari moja unatumia slashes mbili, na kama unataka kufanya comment kwa mstari yote unatumia slash star then star slash. Ukumbuke huwezi fanya comment ya mstari moja ndani ya comment ya mstari wowote. So kwa mfano tuandike jina console.log hello hello world, lakini sitaki ni execute hii code. So nitafanya nini? Nita comment out hii code ama ni delete hii code, but sitaki ku delete hii code. The most good way ni ku comment out. So ku comment out una add slashes mbili hapa in front na code haitakuwa executed. Lakini kama umeandika, for example, umeandika a function na hiyo function ni kubwa na hutaki kutumia hizo slashes mbili, tuseme tuandike function hello world console log na soma comments, na badala ya kuandika kuweka slashes hapa, uweke tena slashes hapa, tena uweke slashes hapa, utaweza ka avoid hivyo na utumie kitu inaitwa multi-line comments zenye utaweka hapo mbele na mwishowe uweke hivyo. So comments zinatusaidia kudescribe more about the function yenye unaandika. For example, nimeandika function yangu na baada ya kuandika function, baada ya wiki mbili tatu nitasahau hii function ama hii code ilikuwa inafanya kazi gani. So in order kwa kujikumbusha, naandika na naweka comments ku explain chenye nilifanya, ndio hata developer mwingine mwenye atakuja kutumia hii program itaweza kumkalia kazi rahisi kuelewa nini kinachoendelea kwa program.